Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Dani Kaboma, Icon TV CEO. Na nachukua fursa hii kuwatakia Waislamu wote duniani all over the world Ramadhan Karim.
Ya Habib Ramadan, Ramadan.
Kuchangia kidogo kwa dakika hizi nilizopewa kwenye wizara hii muhimu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kusema kwamba kama kweli tunataka kwenda kwenye uchumi wa viwanda ambapo asilimia kubwa inategemea mazao ya kilimo, lazima serikali kujizatiti kikamilifu kwenye swala la kilimo. Ukiangalia dhamira tulionayo na ukiangalia tunakokwenda havioani. Hatuwezi kuwa tunaenda kwenye uchumi wa viwanda wakati huo kwenye kilimo tunawekeza kidogo, hatuwezi kwenda. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, najiuliza swali, pamoja na hicho kidogo tunachopata, hiyo bajeti ndogo tu, waziri umeweza kusimamia kipi kikaonekana kwa uhakika hicho kidogo tunachokipata? Mimi nadhani tuna tatizo la msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwenye utafiti. Hatuwezi kwenda kwenye kilimo cha tija kama tuna utafiti, hatuwezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulisema kwenye bunge hili na imetengwa kwamba tuhakikishe kwamba kwenye bajeti ya serikali tunatenga 1% kwenda kwenye utafiti. Leo ni miaka karibu miaka 10 haiendi. Lini tutafikia hatua ya kutoa 1% ya bajeti iende kwenye kilimo, iende kwenye utafiti? Hatuwezi kwenda huko. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mazao mengi ndani ya nchi hii yana magonjwa sana kwa miaka zaidi ya 20 hayapati ufumbuzi kwa sababu hatutoi fedha kwenda kwenye utafiti. Kuna mazao ya bananas, ya ndizi kule Bukoba hayaendi nje kwa sababu ya magonjwa, hayaponi. Tuna mazao ya miogo, tuna machungwa yanayo yenye magonjwa, tuna maembe yenye magonjwa, tuna minazi. Hata vyuo vyetu vya utafiti hatuvipi uwezo viweze kutumia rasilimali zetu kwa ajili ya utafiti. Leo tunazalisha, kama hatuna uwezo wa kusafisha mazao hayo nje, tunazalisha kwa ajili ya nini? Ukiona maembe yetu, wakati wa maembe yanaoza, yadondoka chini, lakini ukiangalia mengi yana wadudu. Kwa nini kwa miaka 10, 15 tushindwe kuja na solution ya magonjwa yanayosumbua mazao yetu? Hatuwekezi. Kwa hiyo kwanza, kabla tujaamua kuweka kwenye utafiti, hatuwezi kutoka. Tutalima lakini bado tutavuna vizuri, kwa sababu ya kwamba nguvu zinatumika nyingi za wananchi, lakini bado hatutoi kwa tija wala turuhusiwi kusafisha nje kwa sababu ya udhaifu wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali hili ni swala la upatikanaji wa mbegu. Kwa miaka yote mpaka leo tunapozungumzia habari ya uchumi wa viwanda, bado tunazalisha mbegu ndani ya nchi kwa 20% peke yake, asilimia 80 tunatoa nje. Hii ni aibu kwa nchi ambayo asilimia 80 tunategemea kilimo, ni aibu. Kwa hiyo lazima serikali ihakikishe kwamba inawekeza nje, na bahati mbaya, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata mbegu hizi za nje bado hazina, sio bora. Mimi mwenyewe nimejaribu mbegu za nje, mbegu za ndani bado sio nzuri. Watu wanakwenda kwenye mbegu za nje kwa sababu ndio zinazalisha vizuri. Kwa nini tunashindwa kujengea uwezo mamlaka zetu za ndani za mbegu, zishe mbegu nzuri za kutosha na kwa bei nzuri? Na ni tatizo kubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kuja hapo tuambie, wewe kama waziri TZEBA umefanya kazi gani kwa miaka ambayo umeweka kwenye hiyo wizara kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais kwenda anakotaka? Uje utuambie. Swali hili Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kilimo, swala la cycle. Kilimo ni mzunguko. Kilimo ni mashambani, kilimo ni maghala, kilimo ni usafirishaji, kilimo ni masoko. Ni Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kwenye mashamba hatuwezi kuwekeza vizuri, mbolea leo waziri anazungumzia juu ya mbolea, kwa upataji wa mbolea kwa bulk na kwa urahisi. Nikuambie Mheshimiwa Mwenyekiti, mbolea hizi haziji kwa wakati, hata bei zake hazieleweki. Wanasema kwamba bei elekezi, sio kweli. Wilaya ya Kaliua mwaka jana tumenunua mbolea mpaka 140,000 wakati bei elekezi ni 75,000, kwingine 90, kwingine laki, laki 20, laki 40. Na bahati mbaya sana mbolea ya serikali iliyokuja imekuja wakati tunavuna, wakati ni mbolea ya kupandia. Kwa hiyo ikaishia leo iko kwenye maghala haina kazi. Kwa hiyo liko tatizo la msingi Mheshimiwa Waziri. Na mimi naomba nimshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, amekuwa anafanya kazi kubwa sana kusaidia wizara hii. Kiukweli anapofika mahali panaonekana kitu. Mheshimiwa Waziri Mkuu amefanya kazi kubwa hata kurekebisha zile AMCOS pamoja na ushirika wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakulima wa mkoa wa Tabora tunalima tumbaku kwa kiasi kikubwa. Mwaka jana tumepata hasara ambayo haijawahi kutokea. Tumbaku yetu milioni 5, tani milioni 5 imeuzwa kwa bei ya makinikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, bei ya makinikia kutoka bei elekezi dola 2 tumeuza dola 0.0.
Asante.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani.
Kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake Manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.